Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Hot Seat ya Bongo Fasta, na kama ilivyo ada, mara ya kwanza tuliweza kumleta Diamond kwenye Hot Seat na tukajiuliza maswali, kwa nini Diamond anashindwa kwenda South Africa na kwenda kuwaona watoto wake? Lakini leo tukaona sio vibaya kwamba kwenye Hot Seat tukamweka Amber Rutty kwa sababu ya kitu ambacho kimetokea weekend hii hapa. Na unaweza kana unajiuliza kwamba nini kimetokea kwa Amber Rutty. Ni kwamba kuna videos ambazo ziliweza kusambaa au ziliweza kuvuja na zikasambaa mtandaoni, video za ngono za Amber Rutty. Na tukumbuke kwamba hii si mara ya kwanza kwa Amber Rutty kuweza kufanya hivi. Alifanya mara ya kwanza wakionekana na mpenzi wake ambaye sasa hivi ni mume wake, na mambo hayo yakaenda mbali sana mpaka kesi yao sasa hivi iko mahakamani. Lakini siku ya jana tena kuna video zingine zimevuja tena za Amber Rutty. Video moja imeweza kuvuja na zingine zinaendelea kuongezeka na vitu kama hivyo kwenye mitandao, lakini ni kuahidi kwamba hapa hatutaiweka hiyo video. Kama hujaiona basi unaweza ukaitafuta kwa wakati wako, lakini pia unaweza ukaipata kwa watu mbalimbali ambao wako nayo. Lakini hapa tuko kuzungumzia kitu ambacho kinamfanya Amber Rutty aweze kuwa kwenye hii nafasi, kwa sababu Hot Seat ni sehemu ambayo tunaweka wasanii pamoja na watu ambao wanakuwa wanaongelewa sana au vitu ambavyo vinakuwa vinaongelewa sana kwenye jamii au kwenye mitandao kwa wakati husika. Sasa leo tuko na Amber Rutty kwenye Hot Seat na tunamjiuliza maswali. Kwanza lazima turejee kwenye utetezi wake. Amber Rutty aliweza kusemaje baada ya video hizo hapo kuweza kusambaa kwenye mitandao? Wote nakumbuka kwamba Amber Rutty alishakuwa kwenye saga kama hili hapa, lakini issue hiyo hapa ikaonekana kuisha, wakasota Segerea na vitu kama hivyo. Baada ya kuweza kuvuja kwa video hizo hapo, Amber Rutty hakuchelewa, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika ujumbe mrefu kabisa, akaandika: habari, nasikitishwa sana na baadhi ya vitu vinavyofanywa na watu wanaotumia matumizi mabaya mtandao kwa njia ya kutaka nionekane mkosefu kila leo. Ingawa pia najisikia vibaya kuona hata watu wanaotuzunguka nao kushindwa kuchunguza kiundani jambo hili na kukumbuka suala zima lililowahi kutokea mpaka kupelekea mamlaka husika kutuchukulia hatua na tukajisalimisha kituo, tukasota sana Segerea, na mpaka leo bado kesi ipo mahakamani. Kupitia hizo hizo picha na video chafu wanazozisambaza tena kwa mara nyingine tena. Sipo hapa kwa ajili ya kutaka kujua anayefanya hivi kusudio lake ni nini, kwa sababu hata ukitazama mionekano yetu ya sasa na hizo video, ukianza na mikono ya mume wangu Davil mpaka vidoleni ambako amechora tattoo toka mwaka jana mwezi wa 12, na pia hata mimi ukijaribu kuniangalia the way nilivyo sasa na hizo video, kuna utofauti mkubwa sana. Pengine furaha ya mtu anayefanya haya yote ni kuona ndoto zetu zinapotelea gizani au kutaka kuona mmoja kati yetu kapoteza uhai. Ukizingatia swala tayari lipo mahakamani toka Oktoba mwaka jana, lakini bado leo hii wanayarudia kuyafufua hayo. Lakini leo hii wanarudia kuyafufua hayo hayo. Kiukweli tumechanganyikiwa kiakili mpaka kiafya, hatupo sawa. Ombi letu ni kuomba anayehusika na ili jambo tunaomba aache mara moja kuendelea, kwa sababu sisi ni binadamu. Maumivu, mateso tunayoyapitia kwa kipindi hiki ni makubwa mno. Please, please. Huo ndio ulikuwa ujumbe ambao ulikuwa ameuandika Amber Rutty kwa ajili ya kutetea au kwa ajili ya kutoa ufafanuzi baada ya video hizo kuweza kutokea au kuweza kusambaa kwenye mitandao. Lakini kuna vitu ambavyo ameviongea ni vya ukweli kwamba ukitazama ile video utagundua kwamba kwenye vidole vya mume wake hana tattoos ambazo yuko nazo hivi sasa, tattoos zile za vidoleni na vitu kama hivyo. Na nakumbuka kwamba tattoo hizo ziliwahi kuleta mjadala mkubwa sana na watu wakawa wanamcheka sana tattoo kwamba inaonekana kama mtu aliyejichubua, lakini vidoleni kuna sugu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukitazama hata muonekano wa Amber Rutty unaweza kugundua kwamba naye hayuko vile, lakini muonekano wa mume wake kuhusiana na tattoo ndio kitu ambacho kinaweza kuwa evidence kubwa kwamba hii video inaonekana ilishutiwa kitambo au haikuwa mikononi mwao kitambo. Lakini kitu ambacho kimetufanya tumweke hot seat Amber Rutty ni kuhusiana na kwa nini anajirekodi. Hiyo ndo issue ya kwanza, kwa sababu vitu kama hivi huwa vinatokea mtu anapokuwa amejirekodi mwenyewe, hakuna mtu anayekwenda kuwarekodi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo swala ni kwamba kwa nini Amber Rutty amekuwa akijirekodi wanapokuwa faraga na mume wake au mpenzi wake kwa kipindi hicho ambaye sasa hivi ni mume wake, ilhali akiwa anajua kwamba hakuna ulinzi kwenye device zake au kwenye simu zake pamoja na vitu vyake anavyovitumia kuhifadhi hizo video. Kwa nini amekuwa akijirekodi? Kwa sababu kama anafahamu watu wengi wanashika simu zake, watu wengi wanaweza kufikia vifaa vyake ambavyo anatunza hizo video zake, kwa nini anajirekodi? Hilo ndo swala la kujiuliza hapa, kwa sababu angekuwa hajirekodi basi hivi vitu visingekuwa vinatoka, ingewezekana zinatoka vitu vingine. Lakini kitu kingine ambacho kinatufanya tumweke Hot Seat, tabia yake hii imekuwa inaendana na vitu ambavyo vinatokea, kwa sababu ukiangalia kwamba Amber Rutty hata staili yake ya kuweza kutoka kwenye game au kutoka kwenye kufahamika ilianza na staili ya kujidhalilisha, kuweza kuposti picha chafu, kuweza kuposti video chafu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inapokuja inatokea swala kama hili limevuja, basi hakuna mtu wa kumlaumu bali yeye, na hata anapokuwa anatoa utetezi hakuna mtu ambaye anamuelewa, kwa sababu yeye mwenyewe alianzisha staili kama hiyo na watu wengi wakamzoea kupitia staili kama hiyo. Sasa hivi unavyomwongelea Amber Rutty, watu wanajenga image tofauti kabisa. Kwa hiyo swala kama hili linavyokuja kutokea, mpaka watu wanakuwa wanashabikia, kwa sababu wanakuwa hawamuonei huruma, kwa sababu wanaamini yeye mwenyewe ndo anajishoot na yeye mwenyewe ndo anajichukua video kama hizo. Ukizitazama unagundua kabisa ni watu ambao purposely au kwa makusudi waliamua kujichukua hizo video kwa maslahi yao wenyewe. Lakini swala lingine ni kwamba video hizi nani anazisambaza? Kwa sababu kama wanajirekodi kwenye simu zao na wanajua kwamba simu zao zina vitu ambavyo vitakiwi vionekane kwenye jamii, video hizi zinafikaje kwenye jamii? Sometime watu wanahisi kwamba video hizi wanazitoa wao wenyewe, sometime wanahisi watu wanatafuta kiki, kwa sababu ukizingatia kiki ni muhimu sana kwa mtu kuweza kufahamika kwenye jamii, kwenye industry. Kwa hiyo inawezekana kwamba Amber Rutty anatoa kiki au anafanya vitu kama hivyo kwa sababu anahisi vitaweza kuzungumziwa, au alishai kutoa video hii au alitoa video hii hapa akiamini kwamba kwa sababu muonekano wake wa mle ndani ni wa tofauti na sasa hivi walivyo, basi inaweza ikawa excuse ya yeye kuweza kujitetea mahakamani kwamba issue hiyo hapo yeye haimuhusu, kwamba yeye ndo hajavujisha na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho kinatufanya sisi tuweze kumweka Amber Rutty pamoja na watu wengine mbalimbali wajifunze ni kuhusiana na kujirekodi, kwa sababu unavyojirekodi mwenyewe unaandaa mazingira ya watu wengine kuweza kupata hicho kitu na kukisambaza, kwa sababu usitarajie kwamba mtu mwingine atakiona kitu kama hicho ashindwe kukisambaza. Kwa hiyo hilo ndo kosa ambalo Amber Rutty analifanya sana, kuweza kujirekodi anapokuwa na mume wake, na sio Amber Rutty peke yake na mume wake, wote wanakosea kuweza kujirekodi, na hiyo ndo sababu inaweza kuwafanya sasa hivi wanajutia vitu vyote kama hivyo. Toa maoni yako kuhusiana na Hot Seat ya leo, na tumemweka Amber Rutty kwa nini anajirekodi na vitu kama hivyo, na hiyo ndo chanzo. Kwa hiyo yeye yuko responsible au yeye ndo anahusika na vitu vyote hivyo, asimlaumu mtu yoyote yule, kwa sababu chanzo ni yeye kujirekodi. Yeye ndo ametengeneza material au maudhui yanayowafikia watu mbalimbali kwenye jamii. Toa maoni yako, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta mpaka kwenye Hot Seat nyingine. Chao.
Amber Rutty is a superwoman, madam oh, asho ha sho shewai, awasho sho ha ha ha, yo asho sho yo ho sho, aya sho sho wa sho ra sho ha, wa sho ya sho ra ka sho. Amber Rutty is a superwoman, madam oh, asho ha sho shewai, awasho sho ha ha ha, yo asho sho yo ho sho, aya sho sho wa sho ra sho ha, wa sho ya sho ra ka sho.